BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Nianze tu kwanza kwa kushukuru wananchi wa Zanzibar kwamba sikukuu za Christmas zilienda vizuri, walienda kwenye ibada vizuri, walishiriki matukio yale vizuri, lakini pia walifuata kanuni na taratibu wote kabisa wananchi, lakini na watumiaji wa vyombo vya moto. Hatukuwa na tatizo kubwa la ajali katika kipindi hicho. Lakini pia tukafika tarehe 27 tukawa na shughuli yetu kubwa sana ya kufungua uwanja wetu ule wa Amani, uwanja ambao umekarabatiwa kwa kisasa kabisa. Tukio lile lilikuwa kubwa, lilikuwa na ukubwa mkubwa ambao hata mimi sikuwa nimetegemea, kwa maana idadi ya watu waliohudhuria pale. Ule uwanja kama mnavyojua waandishi, nafahamu mna taarifa za kutosha kwamba unaingia watu zaidi ya 16,000. Lakini siku ile kama mlivyoona ndani watu walijaa, viti vilijaa na watu wakasimama kwenye zile njia, lakini nje walikuwepo watu wanaozidi wale waliokuwa ndani. Kwa hiyo ni kama walikuwa ni zaidi ya watu 70,000 kwenda juu. Lakini kwa kweli kwa jinsi ambavyo vijana hasa wa Zanzibar walivyoonyesha usikivu, ushauri, walifuata yale ambayo sisi polisi tulikuwa tunawaambia. Kwa hiyo litusaidia, hatukupata tukio lolote la wananchi wetu kupata madhara makubwa, kuumia, kufanya nini. Ile ni tabia nzuri, ni watake wananchi kupitia kwa waandishi wa habari kwamba tuendelee kusikilizana. Kiu ilikuwa ndefu, ile mistari ilikuwa mirefu na watu walikuwa wamejaa maeneo mageti yale. Lakini ukiwaelewesha kwamba tusimame kidogo kule ndani kumejaa, walikuwa wanasikiliza. Na hiyo ikafanya watu na watoto wadogo walikuwepo pale. Lakini ikafanya watu wasiumie, watu hata watoto watoke wakiwa salama. Sasa kwenye eneo hilo nitoe wito kwa wazazi, matukio makubwa kama yale ambayo yana watu wengi, nishauri wazazi waepuke kwenda na watoto wenye miaka chini ya 15. Tumejifunza pale kwamba watoto wadogo wale ambao wanashikwa mikono, wale wanaobebwa mgongoni, katika maeneo yale wanakuwa hatarini zaidi. Lakini niendelee kutoa wito na nishukuru kwa kweli kwa wananchi walivyoshiriki lile. Lakini kwenye mwaka mpya nako nishukuru pia, tumeenda vizuri, mambo yamekaa vizuri, sherehe zimeenda vizuri. Wale watu waliokuwa na tabia ya kuhatarisha usalama wa watu wengine kwa kuendesha vyombo vya moto kwa vurugu, safari kama mlivyoona njia zote zile tulikaa polisi, lakini hakuna mtu aliyejitokeza kutaka kufanya hayo. Ni kidogo tu pale Kiembe Samaki walijaribu, lakini nako walieleweshwa wakaelewa. Kwa hiyo kwa ujumla wake sikukuu za mwaka mpya zilienda vizuri, watu walisherehekea vizuri, walienda vizuri. Sasa nije kwenye tukio lile la pili. Kwa bahati mbaya niseme tu, hiyo naita bahati mbaya kwa mambo ambayo nitasema. Tarehe 30 usiku ule wa kuamkia tarehe 31 mkoa wetu ulipata tukio baya sana. Naliita ni tukio baya kwa sababu vibaka vijana wakati ya miaka 18 mpaka 25 hivi 30 wali usiku kabisa, usiku wa manane, kwenye kati ya saa 6:30 saa 7 mpaka saa 8 saa 9 walifanya mambo ya ajabu sana. Kundi la vijana wanaokadiriwa kuwa, kutokana na maelezo ya wananchi, 6 walikuwa wanaonekana kuingia ndani, lakini nje walibaki kama 6 pia. Kwa hiyo ni kati ya watu 10 hivi na 15 walienda kule Dole wakavunja nyumba tatu kibabe. Wakavunja nyumba tatu kibabe, wakaingia ndani wakawajeruhi wananchi wetu kule, wakazi wa hizo nyumba kwa mapanga na kuwasababishia majeraha makubwa, lakini wakaiba vitu, waliiba vitu mbalimbali, waliiba simu za mkononi kule Dole, lakini pia waliiba kule Dole, waliiba na TV. Wakatoka pale Dole wakaenda eneo lingine inaitwa Mwanyanya, nako wakavunja nyumba tatu kwa staili hiyo hiyo, nako wakaiba vitu vya aina hiyo hiyo, simu na laptop. Kule hawakuiba TV. Kwa bahati nzuri wananchi wale walitupa taarifa, hasa mimi nilipata taarifa zile usiku ule ule kwa saa 9:30. Nishukuru sana baba askofu wa kanisa la Anglikana hapa Zanzibar. Yeye ndo mtu wa kwanza alinipigia taarifa, kuna mchungaji wake anakaa kule Dole. Muda ule tukachukua hatua jeshi la polisi, lakini tukashirikiana na wananchi. Mimi mwenyewe nikaenda hospitali ya Mnazi Mmoja usiku ule tukasimamia. Kwa kweli nishukuru madaktari, tuna madaktari vijana ambao wana utu, wana roho nzuri, waliwashughulikia wale watu kwa kadri ambavyo walikuwa wamevuja damu. Kama wangepata madaktari ambao hawana utu ingeleta madhara makubwa, lakini kwa bahati nzuri waliwatibu, wakalazwa pale watu wa 4 wakapatiwa matibabu, lakini mpaka jana jioni wawili washaruhusiwa, wamebaki wawili. Na kwa kweli hatukupoteza maisha ya mtu kwenye lile shambulio, kwa sababu madaktari walionyesha uwezo wao na upendo na utu. Lakini mimi mwenyewe baada ya kukaa na kuhakikisha wale wamepata matibabu, nilienda kukagua yale matukio nyumba kwa nyumba, nilizunguka kwenye hizo nyumba kufanya ukaguzi. Nilichobaini, ule mfumo wa kuvunja zile nyumba ni mfumo ambao ni mpya.
Ndio hicho nilichotaka kusema kwamba ile style ya kuvunja nyumba ni kuvunja nyumba kwa kutumia mateke. Nafahamu mimi nimekaa RCO maeneo mengi hapa nchini. Ile ya kuvunja nyumba kwa mateke alafu ingia ndani, mmoja kati wanaoingia anapanga tayari amelishikilia, reaction inayotoka ndani anaanza kwa kukata watu mapanga, ni style mpya. Zanzibar tunao unyang'anyi, lakini unyang'anyi wetu ni mkubwa, ni wa mitaani. Mtu anapita kwenye mtaa, ana simu yake, ana kitu chake, anavamiwa na vijana wana mapanga, wanamtisha, wanaweza hata kumkata, wanamwibia. Lakini ile ya kuvunja nyumba tena si kwa kutumia yale mafatuma, mavitu mazito, kwa kukanyaga, kutumia miguu. Walivunja milango ya nje yote hivyo. Vile vitasa vile, nyumba zingi zinafungwa kwa vitasa. Vile vitasa vile walikanyaga, kitasa kina unakanyaga mara ya kwanza, ya pili kinapinda, kanyaga ya tatu kinajiachia. Wakafungua hivyo. Bahati mbaya nyumba nyingine wakiingia vyumba vya ndani havijafungwa, kwa hiyo wakawa wanaingia kwenye vile vyumba. Wakiingia kule wanapekua. Wanachotafuta ni pesa na simu. Pesa na simu. Kwa hiyo maeneo yote hayo pesa ambazo walifanikiwa kuiba ni 85,000. Lakini waliiba simu 18 usiku ule kwenye nyumba hizo sita. Na kama nilivyosema, watu waliojeruhiwa sana ni watu wanne kwa mapanga vichwani na maeneo mengi ya mwili. Kwa hiyo tulipata madhara makubwa, lakini yale matukio niliyakagua. Na kwa sababu zile operations zilianza na wananchi walianza, TV ile tulifanikiwa, walitupa ile TV. Walishindwa kwenda nayo, wakaitupa kutokana na jinsi ambavyo mitaa sasa ile ilijaa watu. Na kwa hiyo niwashukuru wananchi, pamoja na kwamba pale hawana kikundi cha ulinzi shirikishi imara. Tumeshaongea nao na sheha wa pale na maeneo mengine, tunaendelea kusisitiza vikundi vinaundwa, lakini kwa kile kitendo tu cha wananchi kuamka na kuita polisi na polisi kuwa kule ilifanya ile TV waitupe. Kwa hiyo ile TV tumeirudisha, ipo. Ishapatikana, bado tunatafuta hizi simu 18, lakini na hizo 85,000 ambazo wamekimbia nazo na laptop computer. Kwa hiyo niseme tu yale matukio niliyakagua, tunaenda vizuri mpaka sasa. Kuna mengine sitayasema, lakini kwa ujumla hapa Zanzibar tushakamata vijana sita. Mmoja tuna uhakika, tuna ushahidi kwamba alikuwa kule mchana na wanaoaminika wamefanya ile tukio. Anafahamika, ni ameishi kule Dole, lakini sasa hivi anaishi Mboriborini. Tunaendelea naye na wengine, hatutawataja majina. Tunataka hii kazi tuifanye kwa weledi sana, lakini hatufanyi wenyewe, tunashirikiana na wenzetu wa mikoa mingine ambayo tunaamini kuna mashirikiano. Unajua simu zetu nyingi hapa zikiibiwa zinaenda nje ya hapa. Kwa hiyo tuna wenzetu tunashirikiana nao, tunaenda vizuri. Tushatengeneza kikosi cha mikoa miwili, sitaisema ni ipi, lakini tunafanya kazi vizuri, tuko pamoja. Tuna uhakika kama ambavyo matukio mengine mmeona, watu wamekatwa mapanga, wameporwa, tumekamata wale wahalifu, tumerecover vile na wako mahakamani wanasubiri mashauri yao kufikia mwisho. Labda tu niseme jambo ambalo ni muhimu hapa pia. Katika matukio haya ya kuvamiwa watu, wako watu walienda kwenye zile nyumba. Wako watu walienda kwenye zile nyumba ambako uvamizi umefanyika. Mambo waliofanya kule kimaadili, ethics zile tunaita ethical issues kwenye investigation ethics, lakini hata kwenye haki za binadamu tu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.